Kuna mtu anafanya mambo lakini kumbe tayari kuna vizuizi vya kwamba hasizidi pale anapotakiwa kuzidi. Bwana asifiwe. Na mtu anafanya kitu, anaanzisha kitu, lakini kwa sababu tayari kuna limitation katika ulimwengu wa roho, ana bidii sana ili afanikiwe, ana bidii sana ili aongezeke, lakini kwa sababu kipo kizuizi ambacho kimewekea kwake, atafika hapa. Nikasema kwamba utafika hapa, lakini hutapita hapa. Nilitoa mfano wiki iliyopita nikasema mtu anaweza kuwa anamiliki pesa, lakini ile pesa anayomiliki isipite kiasi fulani. Amen. Unashangaa mtu, kwa mfano, unataka ufanye kitu fulani, una nia na kusudi kwa mipango yako ufanye kitu fulani, lakini unapoikaribia ile hela ama ikifika ile hela, ndipo litatokea sababu nzito ili kusudi uimege usifanye lengo lako. Bwana asifiwe, haleluya. Mtu anakusanya kwamba natafuta nipate shilingi 200,000, akifikia 199,000 ama akifikia 200,000 exactly hata zidi, kwa sababu tayari alishaambiwa, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautazidi hapa. Kwa utakuta yule mtu anapoipata ile hela pap, basi inatokea sababu nzito, aidha anaweza kuwa ni ugonjwa, anaweza kuwa mwizi, inaweza kuwa deni la mtu ambaye amekukaba anataka akumalize. Basi utajikuta unaimega ile pesa ili kusudi umalize kwanza hili kwamba utaanza upya. Ukija kuwa una recall ama una kumbukumbu, utajikuta now and then, leo mpaka siku zote unarudia lile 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 lile. Leo imekuja sababu hii, kesho itakuja sababu hii, kesho itakuja sababu hii. Sio kwamba hatupati, lakini unachokipata kukimeki ili kiweze kufikia malengo yako hakifiki, kwa sababu kuna kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna gate, kwa sababu kuna nini? Kuna block kwamba hutakiwi kufika hapa, manake mwisho wako ni hapa, lakini hutakiwi kuvuka hapa. Unakuta labda ni familia ambayo wao ni wasomi, wanasoma wanasoma sana, alafu mwisho wao wanaisha ni form 4. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi nyingi sana ili kuperform, lakini hatuperform. Ndio maana tukaona wiki ya kuondoa nini? Mipaka. Tukaona wiki ya kuondoa mipaka. Kwa hiyo tunatumia nguvu sana, lakini kama mtu ambaye hana mpaka hahitaji kutumia nguvu katika kutafuta kwake, hahitaji kutumia nguvu katika kufanikiwa kwake. Kila anapogusa ni mteremko, kila anapogusa ni mteremko, maadamu tu mawazo yake anachotaka kufanya ni nini. Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Panakuwa na mpaka. Nitoa mfano mzuri tu nikasema mimi nyumbani kwetu, na nikitafuta sababu sioni. Nitoa mfano nikasema nyumbani kwetu sisi tumezaliwa watoto wa kiume mmoja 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 mmoja. Wazazi wangu mimi, baba, wazazi wangu upande wa mama wamezaliwa akiwa ni mmoja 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 mmoja. Aliyofika kwa upande wa mama, kwa sababu ndani yake yumo mtumishi, ndipo tukazaliwa watoto wengi kidogo. Amen. Tukazaliwa watoto wengi kama sita, lakini roho ile kwa sababu inaendelea kutenda kazi, ilihitaji ifanywe kazi, iliendelea kutufuatilia na tukajikuta tunazaa mtoto wa kiume kila mmoja mmoja mmoja, mtoto wa kiume mmoja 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 mmoja. Kaka yangu ana mtoto wa kiume mmoja, kaka yangu anayemfuata ana mtoto wa kiume mmoja, dada yangu anayemfuata mimi mdogo wangu ana mtoto wa kiume mmoja, dada yetu wa mwisho ana mtoto wa kiume mmoja, mimi nina mtoto wa kiume mmoja. Sasa tukaja kujikuta ni mpaka kwamba mtaishia hapa, lakini hamtazidi hapa. Bwana asifiwe. So ukiangalia hizi roho Kwa umakini na ukazigundua ukazifanyia kazi, maisha yako yatabadilika. Ndiyo maana tulikuwa na wiki ya kuondoa mipaka. Iko habari njema na Mungu amenituma wiki hii ambayo tunamaliza maombi ya leo, hapatakuwa tena na mpaka mbele yako. Ukiishi na mtu ambaye amewekewa mpaka, unapata shida, kivuki, yaani hata umfungulie mradi utaharibika. Chochote unachojaribu kumsaidia hakipati mlango kwa sababu ana mpaka. Bwana asifiwe, haleluya. Kama ni binti akipata mwanaume akaolewa, atarudi nyumbani kwa sababu kuna mpaka kwamba ataishia hapa. Kama ni mtafuta elimu anasoma, utasoma utasoma mpaka miguu na ilaza kwenye maji haviingii, kwa sababu kuna limitation ya kwako kwamba utaishia hapa. Bwana asifiwe, kwamba mwisho wako ni hapa. Kwa unasoma lakini huzidi pale ambapo tayari wameisha kufunga katika ulimwengu wao, kwa sababu wanajua ukifanikiwa, wanajua ukisoma ukazidi pale utakuwa umeharibu malengo yao. Bwana asifiwe. Kwa tunaishi maisha under control. Hatuishi maisha sisi kama wenyewe tunavyopenda, lakini tunaishi kwa kucontrol na watu. Naomba sana, chonde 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 chonde, muelewe sana, ili tuondokane na haya maisha tunaishi kwa tabu, tuondokane katika haya maisha tunaishi kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha ambayo tunaishi kwa shida tuondokane nayo, mnielewe. Kuondoa mipaka, kuwa serious, kwa sababu ni leo tunamaliza na jioni hatuna maombi. Leo ndio tunamaliza. So be serious kwamba nina mpaka fulani sitaki, nataka kuondoka. Mwanangu na mpaka fulani sitaki, uzao wangu na mpaka fulani sitaki, kuna mpaka fulani. Tamka, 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 tamka. Na leo ni siku ya sadaka ya kuondoa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni Ijumaa, si ndio? Tulisema Ijumaa au tusema leo? Ni leo. Okay, ni leo ndio sadaka kuna mipaka, eh? Tuliona kwamba neno mipaka kama ni kubwa, kwa hiyo tukabidi leo tuna sadaka kwa ajili ya kuhakikisha tunaondoa mipaka. Tusimama na sadaka zetu kwa ajili ya kuondoa nini? Mipaka. Kama kuna mtu ashatoa na atasimama vile vile katika kuomba ili ahakikishe mpaka umeondoka, kwa sababu tunaamini katika nguvu ya sadaka kuna jambo huwa linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hatukubali leo, hatutakubali leo kuondoka hapa tukiwa na mipaka. Ninachokitaka leo, nibadilishe maiki, badilishe maiki, ni kwamba tukitoka hapa tuwe ni watu wa mfano, yaliyoshindikana yakawezekana. Namba base, namba base, namba base. Yaliyoshindikana yakawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Punguza mini, weka base. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyokuwa ni magumu kwetu yakawe mepesi.
Amen.
Manake kila mtu atakachotaka kufanya aone kikitembea, kwa sababu hakutakuwa tena na mpaka mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninasema kama mtumishi wa Bwana kupitia madhabahu kwenda kufanya kiwe ni chepesi kwako.
Amen.
Utazidi pale ulipokuwa ukifikia.
Amen.
Utaona mabadiliko kwamba nilikuwa nikiishia hapa, lakini leo nimezidi hapa. Hata uzidi theluthi, lakini utakuwa umetembea.
Amen.
Manake kama hela yako ilikuwa ni shilingi 200,000, lakini umepata 200,000 na shilingi 201,000, umevunja lile kongwa, rahana ya 200,000. Manake utakuwa ni mtiririko wa kuendelea. Tumchapie Yesu Kristo makofi kama maendeleo. Nimesema leo tunakuondoa mipaka, kumjua Kristo Yesu mwenyewe, lakini kumwamini na kukua kiroho. 41. Nitakwenda spidi na msomaji, naomba uwe spidi ili balance muda wa vijana wetu wa msingi.
Mathayo
Sura ya 4
sura ya 4
35 hadi 41.
Mathayo 34, Mathayo sura ya 4.
Marko, sorry, Marko, sorry, Marko. Marko.
Marko sura ya 4 mstari wa 35 nao unasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia,
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia,
na tuvuke mpaka ng'ambo.
na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo,
Ndio. Waliiwacha mkutano wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo.
na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Manake palikuwa na meli nyingi zilizofuatana pamoja na yeye. Ndio.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo,
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakawa yanakipiga chombo ili kisivuke,
hata kikaanza kujaa maji.
hata kikaanza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwapo katika sheli,
Na yeye mwenyewe alikuwa ndani ya hicho chombo, pamoja kwamba mawimbi yalikuwa yanakipiga kile chombo, lakini na yeye alikuwa ndani ya hicho chombo, amelala juu ya mto kabisa.
amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako ya kuwa tunaangamia. Sikiliza, maandiko yanasema wakamwamsha, tena wakamuita jina lake Mwalimu, si kitu kwako ya kuwa tunaangamia.
Mwalimu.
Ndio.
Akaamka, akaukemea upepo,
Akaamka, akaukemea upepo, kaiambia bahari, nyamaza, utulie.
akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akasemaje? Mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado?
Hamna imani bado?
Wakaingiwa na hofu kuu,
Wakaingia na hofu kuu. Subiri, maandiko yanasema hamna imani bado, maanake hawa watu walikuwa hawajamwamini bado, wakaingiwa na hofu kuu. Ndio.
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu?
Wakaambiana, sikiliza, ni nani huyu?
Basi hata upepo na bahari umtii.
Basi hata upepo na bahari umtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati wakivuka ikatokea dhoruba na kukipiga chombo, lakini wakati chombo kimepigwa, mwalimu alikuwa amelala ndani ya kile chombo, na aliponyanyuka akakemea ule upepo, lakini akawashangaa kuona kwamba ni watu ambao hawana tena nini? Imani. Kwa nini aliwauliza, amwamini bado ya kwamba tunaweza tukavuka? Lakini kinachoshangaza zaidi, mstari wa mwisho, wanajiuliza huyu ni nani mpaka upepo ukamtii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni nani mpaka upepo ukamtii? Na hali ya kuwa wanamjua kwamba ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamfahamu kwamba ni mwalimu, na ndio maana alimwambia mwalimu, hauoni ajabu kwako kuona tunaangamia? Kwa hiyo unaweza ukawa unaye Kristo Yesu, lakini haumwamini katika miujiza yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walimjua kwamba ni mwalimu, lakini hawakujua kwamba anaweza akafanya miujiza mpaka upepo ukatulia. Hawakujua kwamba anaweza akatuliza dhoruba na wao wakavuka wakaenda ng'ambo. Hawakujua kwamba wanaye mtu mkubwa ndani ya chombo, kwamba hakuna kitakachotokea katika safari yao ya kuvuka kwenda ng'ambo. Kilichowashangaza mwishoni ya kwamba ni nani huyu, wanaulizana tena.